DW Vijana Tugutuke.
Popote pale ulipo, karibu sana msikilizaji katika kipindi hiki cha Vijana Tugutuke, kipindi ambacho kinawakusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali na kuweza kuzungumza nao kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika maisha yao. Kikubwa zaidi ni kuweza kujua wanafanya nini katika kusukuma mbele gurudumu la maisha. Leo tupo hapa Arusha, kaskazini mwa Tanzania, na kama tunavyojua kwamba kwa sasa dunia iko kwenye taharuki kutokana na maambukizi haya ya virusi vya CORONA, na nchi mbalimbali zimeendelea kuchukua hatua ya kuweza kuwanusuru wananchi wake kupata maambukizi kama tunavyosikia matamko mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali. Tanzania yenyewe imetangaza kufunga shule za msingi na sekondari na vyuo vyote ili kuweza kuzuia maambukizi. Sasa tumewatembelea wanafunzi ambao wanasoma katika shule na vyuo mbalimbali hapa Arusha ili kuweza kujua basi katika kipindi hiki cha likizo wanasoma vipi, wanafanya nini. Utasikia mengi sana kutoka kwao. Karibu sana. Mimi naitwa Veronica Natalis. Naomba nikupe nafasi ili uweze kusikiliza majina ya vijana ambao nimewalika hapa katika Vijana Tugutuke.
Kwa majina naitwa Jacqueline Olambo, nasoma chuo cha anga kinajulikana kwa jina la Tanzania Aviation University College Arusha.
Unasomea nini Jacqueline?
Nasoma kozi ya Airline Management and Flight Operating Officer.
Na kwa mtu ambaye hafahamu hiyo kozi, ukimaliza chuo unakuwa unafanya nini sasa kwenye ndege? Uwe tuambie.
Ni kama kuwa assistant wa rubani, yani wanaita kama dispatcher. Unakuwa unaangalia safari nzima, unaipanga kwamba abiria wakaeje kwenye ndege, mizigo ikaeje ili ndege ibalance.
Kwa majina naitwa Bilton Cuthbert, niko Arusha Seki form 6, nasoma taasisi ya HG.
Sawa, tutaongea mengi baadaye. Karibu sana dada.
Kwa majina naitwa Helena Melkiori, ninasoma chuo cha St. Augustine University Arusha Campus. Niko mwaka wa tatu, namaliza Business Administration.
Sawa msikilizaji, tunaye mwalimu hapa katika kipindi cha Vijana Tugutuke, nimpe nafasi pia aweze kujitambulisha.
Naitwa Daniel Urio, ni mwalimu wa somo la uchumi, yani economics, nafundisha kidato cha 5 na cha 6 hapa mjini Arusha.
Asante sana msikilizaji, hao ndio vijana ambao nipo nao hapa katika kipindi hiki cha Vijana Tugutuke, na wakaribisha sana sana katika kipindi hiki. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja, nianze na Jacqueline ambaye anasoma chuo cha anga hapa Arusha kama ambavyo amejieleza. Sasa hivi ni kipindi cha likizo, na likizo ambayo hamkuitarajia kabisa. Hebu niambie, wakati mmesikia tangazo kwa mara ya kwanza kwamba waziri mkuu anatangaza kufunga shule zote na vyuo, mlijisikiaje nyinyi kama wanafunzi hapo chuoni?
Kwanza kabisa tulishtuka, lakini kingine tena unajua kama vile unafurahi kwa sababu kwanza, yani kipindi tumeanza kusoma baada ya hizi tetesi kwamba CORONA imeanza kuingia, kuna mgonjwa kafika, kuna CORONA Kenya, tukawa tuna wasiwasi sana. Unatembea ukipanda haisi, ukiwa unasafiri, ukiingia darasani unawaza hivi inakuwaje kama nimekaa na mtu mwenye CORONA. Kwa hiyo hofu ilikuwa ni kubwa, unasoma lakini unawaza CORONA, nitembee mpaka nyumbani au nipande gari? Tulivyosikia chuo kimefungwa tulifurahi, lakini kingine tena kilichokuja tukaanza kuwaza, tunafurahi ndio, lakini muda wa kumaliza chuo utaongezwa, alafu kingine tutamisi vingi, tutasomaje?
Sawa. Na nyinyi masomo yenu yakoje? Yaani ratiba ikoje ya kusoma?
Kwa kozi yangu mimi tuna masomo 13. Kwa hiyo tunaanza kusoma somo moja, tunamaliza somo lingine mpaka pale tunavyomaliza, kwa sababu tunaingia darasani saa 1:30, tunaanza vipindi saa 2 mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 7, saa 8 mpaka saa 10. Kwa hiyo muda ni mwingi. Kwa hiyo kila interval ya muda tunakuwa tunajifunza somo hili, somo hili, somo hili hivyo. Kwenye swala la kusoma tuna group la WhatsApp. Kwa hiyo ninavyokuwa ninasoma, ninakuwa ninaingia kwenye group, nikikutana na shida yoyote nauliza wenzangu hiki kimekaaje, na kwenye group letu principal wetu pia yupo mule ndani.
Mitandao au tuseme matumizi ya internet pia yameweza kusaidia kuweza kusukuma mbele masomo yenu. Tarudi kwako baadaye. Kaka Bilton, unasoma kidato cha 6 Arusha Sekondari kama ambavyo umesema, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi unafanya nini sasa ukiwa nyumbani?
Sana sana tunasaidia kazi za nyumbani, msaidia mama, msaidia baba kwa kazi zozote ambazo zipo pale nyumbani. Kwetu tuko watatu. Yupo dada yangu na ambaye naye yupo chuo, naye anampa likizo ya siku 30. Mimi hapa na mdogo wangu tena, ambao wote tuna likizo.
Hebu tuambie, kidato cha 6 mna masomo mangapi?
Tuna masomo matano, ambapo kuna kwa taasisi yangu ni HG. Kwa hiyo na history, geography, economics, basic applied mathematics na general studies.
Huu muda wa likizo wa siku 30 umetangazwa na waziri mkuu, mlikuwa mmeshamaliza topic zote kwenye masomo hayo matano ama kuna vitu ambavyo mlikuwa bado mnakamilisha?
Kwa masomo yote matano tulikuwa tushamaliza topic zote.
Kwa hiyo in such sasa hivi hatuwadai walimu chochote, ni sisi kujisomea.
Watu useme kwamba hii haijakuathiri sana wewe na wanafunzi wenzako?
Haijatuathiri sana, lakini pia ina athari pale ambapo tulikuwa tushazoea discussion darasani.
Asante sana Bilton, tarudi kwako baadaye. Helena nitakufuata baadaye, lakini kwanza niongee na mwalimu hapa. Bilton anasoma kidato cha sita shule ambayo wewe mwalimu Dani unafundisha hapo Arusha Sekondari, na amesema kwamba wameshamaliza kusoma tuseme mada zote katika masomo ambayo wanasoma. Hongereni sana, hii ni kazi kubwa mnafanya.
Asante sana.
Ni kweli kwamba wanafunzi wa kidato cha sita wameshamaliza mada zote katika masomo?
Naam, tena sisi tuliwahi zaidi kwa sababu tangu wamemaliza mwaka jana, kwa maana mwezi wa 12 walikuwa wameshamaliza mada. Kwa hiyo kuanzia Januari si tu revision, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni magumu yanakuwa na mkwamo kwa wanafunzi tunayatatua na kufanya mitihani mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo madhara makubwa yaliyojitokeza labda ni huu tu mshtuko wa mazingira ya kwamba ni lini mtihani utafanyika.
Sawa. Sasa nyinyi kama walimu mnakuwa mnafanya nini sasa hivi katika kipindi hiki cha likizo?
Kwa kweli tunashukuru kwamba tunapata muda wa kuwepo na familia na kuboresha mahusiano na watoto wetu nyumbani, pamoja na kuboresha mapenzi na wapenzi wetu.
Wanaita wizara za mambo ya ndani.
Ya wizara mambo ya ndani, kwa sababu sasa kwa kweli muda upo, lakini kwa hiyo tunasaidiana na majukumu pale nyumbani. Kama mimi naweza nikachota maji, nikashirikiana na vijana wangu kufanya haya na yale, nikasumbuliwa sumbuliwa kidogo na vijana pale nyumbani. Kwa hii naona kama ni moja ya jambo ambalo tunalifanya.
Asante sana. Helena, sasa ni zamu yako. Mwalimu kaeleza kwamba anaboresha mahusiano ya familia, watoto, mke na nini. Wewe unafanya nini sasa hivi?
Kwa kweli mi kwa sasa hivi na muda wangu mwingi nao, siwezi nikasema uongo, muda mwingi situmii kusoma. Kwanza likizo nimeifurahia kwa kweli, kwa sababu nilikuwa likizo, nilikuwa nifungue chuo Jumatatu, afu nikaongezewa tena likizo. Kwa hiyo lazima nifurahie, kwa sababu kwanza serikali imeniprotect mimi kupata vile virusi. Nikikaa nyumbani nafanya kazi za nyumbani. Kwa mfano nikiamka nikiona nyumbani pamekaa vibaya, kuna kufeka, hizo ndo kazi zangu nazofanya, kulala, kupumzisha akili, hivyo tunarudisha mwili kwa pale palikuwa pamepungua.
Bilton, shule zikifunguliwa, ukirudi shuleni, cha kwanza kabisa utafanya nini katika upande wa masomo?
Ni ile kukusanya makaratasi tofauti tofauti, yale mapepa ya shule tofauti, ili tu discuss na wenzetu.
Na msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Vijana Tugutuke, na leo nipo hapa Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Nipo na vijana ambao ni wanafunzi na kama tunavyojua kwamba sasa hivi wapo katika likizo ya siku 30 ambayo imetangazwa na serikali kutokana na virusi vya CORONA. Serikali imezuia mikusanyiko. Sasa wameeleza mambo mengi kama ulivyosikia. Umemsikia Mwalimu Dani Urio, umemsikia Helena, umemsikia kaka Bilton na vile vile umemsikia dada Jacqueline hapa. Lakini kwa kumalizia, kwa kuwa tunaelekea tamati kabisa, Jacqueline, umewasikia wenzako wakieleza hapa kuhusiana na nini ambacho wanafanya. Wewe umeeleza kwamba pia mnasoma kupitia mitandao ya kijamii katika group lenu la WhatsApp, lakini ukiwa nyumbani hapa sasa unafanya nini?
Nikiwa nyumbani kweli mi kazi yangu sana ni kupika.
Sawa, tumalizie na Mwalimu Dani. Wanafunzi wengi wanakusikiliza sasa hivi, sio tu wa shule yako Arusha Sekondari, lakini vile vile wanafunzi wote Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu ambapo matangazo yetu yanafika. Unapenda kuwashauri nini sasa katika kipindi hiki cha likizo, wafanye nini?
Napenda tu kuwaambia wanafunzi wajitahidi kujisomea vizuri kwa kusaidia familia, lakini kujiandaa na mitihani au kujiandaa na masomo bila shida yoyote. Hilo tu ndo natamani walifanye sana sana.
Asante sana Mwalimu Dani. Msikilizaji, na hapo ndio tunafika tamati ya makala hii ya Vijana Tugutuke. Nimekuwa na Mwalimu Dani Urio, huyu ni mwalimu wa sekondari, anafundisha kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Arusha. Nimekuwa na Helena Melkiori, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Sauti tawi la hapa Arusha, na vile vile nimekuwa na Bilton Cuthbert, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha 6 kutoka shule ya sekondari ya Arusha, bila kumsahau dada Jacqueline Olambo ambaye anasoma katika chuo cha Anga Tanzania hapa Arusha. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Veronica Natalis kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, makao makuu ya Afrika Mashariki. Ninakuaga mpaka wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa, lakini endelea kusikiliza vipindi vingine ambavyo tumekuandalia.